Tuangalie maeneo mengine kwenye Biblia ambayo yanatupa maana nzuri ya utumishi. Maeneo mengine kwenye Biblia yanayoonyesha maana ya utumishi. Maisha yanayoongozwa kwa neno la Mungu. Maisha yanayoongozwa kwa neno la Mungu kwenye kila eneo. Maisha yanayoongozwa kwa neno la Mungu kila mahali. Maisha yanaongozwa kwa neno la Mungu. Ujue huyo mtu anamtumikia Mungu. Nataka nionyeshe, na hii ni siri kubwa. Maisha yanaongozwa kwa neno la Mungu. Ukishakubali, nisikilizeni vizuri, iwe ni vijana, akina mama, ukishakubali maisha yako yaongozwe kwa neno la Mungu 100% you are serving God. Ukishakubali maisha yako yaongozwe na Mungu 100%, mpaka hapo namtumikia Mungu. Watu wengi wanafikiri tu kumtii Mungu ni kupata faida. Ukimtii unapata faida ya yale ambayo anasema kwa Biblia, lakini ukiacha maisha yako yaongozwe kwa neno la Mungu, neno la Mungu likisema basi ndo mamlaka yako ya mwisho. Likisema limemaliza, unalifuata kama lilivyo. Ukiweza kufanya vile, maana yake unamtumikia Mungu. Ni utumishi wetu mbele za Mungu kuliishi neno la Mungu kwa 100%. Huko ni kumtumikia Mungu. Ayubu sura 42 mstari wa 7. Ayubu sura 42 mstari wa 7. Mimi nakwambia watu wote ambao wanaongozwa kwa hasira, wanaongozwa kwa watu ambao wanaongozwa kwa vinyongo, wanaongozwa kwa dharau, wanaongozwa kwa viburi, they are serving somebody else. Ukiona mtu anaongozwa na kiburi, kinyongo, anaongozwa na uchungu na hasira, they are serving somebody else. Wamempa mtu mwingine miili yao, wanamtumikia mtu mwingine. Sometimes wanatumika mpaka wanatumikishwa na mapepo. Kwa hiyo maisha yanayoongozwa na neno la Mungu ni maisha ya utumishi, yaani ni mtu anamtumikia Mungu kwa lugha nzuri, lugha rahisi. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani. Tusome, unaweza kusoma. Angalia Biblia yako, fuatilia Biblia yako. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu. Umeona sasa, hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, hamkuzungumza vizuri kwa habari yangu. Mungu mwenyewe katika uungu wake anawaambia wandugu, hamkuzungumza vizuri kwa habari yangu, mlikosea, sivyo nilivyo kama mlivyonielezea. Maelezo yenu yote kwa habari yangu ni uongo, mmekosea. Lakini Biblia inasemaje? Kama no, hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Ile tu Ayubu alisimama kwenye kile ambacho anakijua ambacho ni sahihi kwa habari ya Mungu. The man was serving God. Mungu akasema sivyo kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Kwa wakati mwingine tukizungumza exactly sawa na kile ambacho Biblia inakisema, tukifanya vile vile kama Biblia inachokisema, namtumikia Mungu. Mungu anatuona kama watumishi wake. Hujapewa mic hubiri, hujapewa mic uimbe madhabahuni, lakini ile tu unalifuata neno la Mungu kama anavyosema, unamtumikia Mungu. Kibiblia unamtumikia Mungu, ni utumishi wako mbele za Mungu. Very wonderful. Yaani kama ukafanya exactly neno kwa neno, mstari kwa mstari, kifungu kwa kifungu, kama inavyosema, ikisema furahini katika Bwana siku zote, unafurahi. Ikisema Biblia ikikuongoza kutumia jina la Yesu, unalitumia kwa jina la Yesu, kuamuru kitu fulani kibadilike. Aha. Kama ni damu ya Yesu, kuna ufunuo umeupata pale, unaotumia. Ukianza kutembea kwa ufunuo neno la Mungu, sio kwa uzoefu wa maisha, sio kwa mazoea, sio kwa kawaida ambayo iko nje kule, sio kwa mfumo wa dunia hii, unamtumikia Mungu. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 27 tunapata maana nyingine nzuri zaidi pale. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Haya, hiyo itakuweka vizuri zaidi. Angalia Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 27. Angalia hapo. Fungua Biblia kila moja. Naomba niwape tafsiri nzuri Ya Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka 27. Tafsiri nzuri ni hii hapa. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitaondoa ugonjwa kati yako. Umewahi kujiuliza maswali anaposema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, walikuwa wanamtumikiaje sasa? Umewahi kujiuliza hilo swali? Je, walikuwa wanahubiri injili jangwani? Walikuwa wanafanya? Walikuwa wanafanya evangelism? Walikuwa wanafanya door to door? Walikuwa wanafanya door to door? Wala je, walikuwa wana organize watu kukaa kwenye zone? Wala. Je, utumishi unaosema hapa ni upi sasa? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Anachokisema Mungu ni kwamba endapo mkifanyia kazi maagizo yangu yote ninayoagiza leo, mkafanya exactly kama nilivyosema, hivyo ndivyo mtakavyonitumikia. Kwa hiyo alivyosema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu endapo mkiaishi yale niliyoyasema, huo ni utumishi wenu kwangu. Kwa walikuwa wanamtumikiaje Mungu? Kwa kufanya yale ambayo Mungu alikuwa anasema, alikuwa anawaagiza wafanye. Angalia sasa, katika kumtumikia Mungu kule, Mungu akatoa ahadi ambazo zinaambatana na utumishi wao kwa Mungu. Ahadi ya kwanza niona hapa, nitaondoa ugonjwa kati yenu. Kwa manake mshirika yote, Mkristo yote, endapo ukiishi exactly kama hiki ambacho tunakifundisha hapa kanisani, ninakwambia itakuwa ndo bye bye na magonjwa. Nikupe siri, usio kasahau. Ni aina fulani tu ya Wakristo kanisani ambao wamejichagulia aina zao za maisha na namna zao za kuishi. Akiamua kuwa na kinyongo anakuwa na kinyongo. Mimi hivyo vitu sivitaki. Mimi hivyo vitu hata kuviona sivitaki. Kwa sababu vikianza kukaribia, you become sick.
Yes.
Unaanza kuumwa. Kwa sababu kama mtu amekufanyia ka kitu kadogo, unaanza kujisikia mpaka moyo unakuuma. You're not okay. Lakini mtu yote ambaye anaishi sawa sawa na kile ambacho Biblia inakisema, Biblia inasema anamtumikia Mungu. Sisi tumezoea ili mtu tuseme anamtumikia Mungu lazima awe anahubiri hapa. No! Utumishi wetu wa kwanza kabisa mbona rekodiwa kibiblia ni kuishi kile ambacho Biblia inakisema. Ukianza kusema uchungu no kwangu, no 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 no. Mungu anasema this man is serving me. Huyu jamaa ananitumikia sasa hivi, ananitumikia. Ukitaka kujua kwamba kila nyuma ya kila utumishi, Biblia inasema kwamba mtendakazi anastahili ujira wake. Si ni sawa? Nataka niwape siri sasa. Mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa hiyo mstari kuna ujira, hakuna ujira? Upo. Yeah. Ujira wa kwanza nitaondoa magonjwa kati yenu. Alafu ujira wa pili mstari wa 26 kwa sauti. Halo, oh, kwa sauti kubwa. Nenda kaangalie nyuma ya miscarriage, kuna shida mahali. Dada moja alikuja nikamwombea, alikuwa ana shida ya nani? Utasa. Nikamwombea Mungu akamfungua, akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, damu zikaanza kutoka siku moja, zinamtoka kwa kasi, zinamtoka kwa speed, damu zinatoka. Kanipigia simu. Sijui mchungaji nini kinanipata, damu zinatoka sana. Alright. Nikamwambia fungua kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26, soma. Akasoma. Okay. Nikamuuliza swali, mtoto ni baraka sio baraka? Akaniambia ni baraka. Ni matokeo ya nini? Ya nguvu za Mungu na neno la Mungu. Okay. Nilikuombea nikakutamkia. Si umepata mtoto? Ndio. Okay. Kwa hiyo manake Biblia imesema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Nilivyomwambia vile damu ikakata pale pale. Akaniambia mtumishi wa Mungu, damu imekata. Subiri kidogo, subiri kidogo. Ilivyokata damu, akalala usiku wote damu haitoki. Akaamka asubuhi na mawazo yake anayoyajua yeye. Ikaanza kutoka tena asubuhi. Na ilipotoka asubuhi mpaka mimba ikatoka. Hao ndo Wakristo ambao kuna muda fulani anachagua kulifikiri neno la Mungu na ishi neno la Mungu. Kuna muda wa mudi zake, kuna muda wa hisia zake za kimwili, kuna muda wa hisia zake. Hapa sasa hivi sichagui kucheka. Lakini Biblia imekwambia Mungu amekaa mbinguni anacheka kila wakati, lakini una mudi zako, kuna wakati hutaki kucheka. Wanione niko busy, wanione niko serious. Kumbe muda huo you are serving under demons.
Oh.
Sio kasahau. Mapepo yanajua kucheza na miili ya watu. Tena wakisha kufahamu vizuri, wanakuwa wanabonyeza button zao, wanazijua button ya mood. Kacha. Ghafla wameacha kucheka. Ghafla wameacha kucheka. Kumbe pepo amekamata button. Yeah, sasa hivi sicheki na mtu. Wanabonyeza hiyo button, hacheki na mtu. Kacha. Ghafla niko mko kwenye story nafurahi vizuri. Umeacha kucheka.
Maana unatumika chini ya. Sitamaliza, unamaliza mwenyewe. Hiyo changamoto kubwa ya Ukristo. Ukimwambia mtu jitahidi kufurahi, chagua kufurahi. Okay, mtu amepata jaribu kanisani, ana changamoto fulani iko ndani yake. Okay, Biblia imekuambia hivi, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida kwa wanadamu. Moja ni kawaida. Alafu Mungu hataacha ujaribiwe upite uwezo wako. Mbili, liko ndani ya uwezo wako. Tatu, katika jaribu hilo atafanya mlango wa kutokea. Tatu, kuna mlango wa kutokea. Nne, ili mweze kustahimili. Nne, anahakikisha kwamba umesustain, hujatolewa kwenye mstari. Lakini wewe sasa kutokea hapo unachagua njia zako ambazo unazijua wewe. Unaweza kupata, unashangaa mtu anapata na uchungu. Shetani wakati mwingine anajua namna ya kuharibu ambavyo Mungu amevianzisha. Sikiliza vizuri. Kuna wakati shetani anajua namna ya kuharibu vile ambavyo Mungu ameviweka ndani yako na amevianzisha. Kwa mfano, ili asababishe miscarriage, anasababisha uchungu uje kwako kwanza. Anajua ni mrahisi sana kuwa na uchungu, anakuletea uchungu. Ukisha kuwa na uchungu tu, pepo la miscarriage litamaliza kazi. Ukimtumikia Mungu ukaishi exactly kile ambacho tunakisema kwenye Biblia, utaona maisha yako atakapokuwa heaven on earth. Si tulisoma eh? Neno la Mungu ni maisha yetu. Ndio linaweza kutusaidia kuwa na mbingu duniani. Unatembea ukiwa na mbingu duniani. Pasiwe na siku hauna furaha, pasiwe na siku ujisikii vizuri, pasiwe na siku, kwa sababu inasema furahini katika Bwana siku zote. Ukiweza hilo, umeanza kuyamaster maisha.
Yes, sir.
Nilimwambia alete hiki hajaleta, kwa hiyo nanuna. Kwa hiyo ukisha nuna unaongeza, unafanyaje? Kwa sababu point ya msingi unaondoa kabisa. Nakumbuka siku moja nawapaga story, sitaki kanisahau. Ilikuwa ni Pasaka nyumbani kwetu. Baba na mama wakafanya maamuzi mabovu sana ya kupika ugali na nani na bamia. Pasaka sikukuu natupikia sisi ugali na bamia. Tukamlalamikia mama, angalia majirani, watu wanaopenda watoto wao wamepika pilau. Angalia upande huu, angalia pilau na sisi tu nyumba hii tu ndio ambaye inapika bamia. Mama katika yale mazungumzo na yale maneno, anatoka jikoni amebeba chungu, akajikwaa mlangoni bwana, chungu kikavunjika, bamia zote zikaenda chini. Tukasema eh? Tukaamka huu siku masaa ya 12 yatapitaje? Mama akaokota zile za nani, akachukua na kijiko zile za watoto. Watoto akala siku hiyo, wanaume hatukula siku hiyo. Kumtumikia Mungu ni kufanya maamuzi ya kuishi kile ambacho Biblia inakisema, hata kama mazingira yanasema tofauti, lakini wefanya maamuzi ya kuishi kile ambacho Biblia inakisema. Sawa jamani?
Amen.
Mtu achukue hela yako mama Shukuru, ila asichukue amani yako eh?
Amen.
Bas, iwe hivyo. Mtu achukue kitu chako lakini asichukue moyo wako basi. Si ni sawa eh? Eh? Binti, mchumba wako akwambia kwamba sasa hivi sikutaki. Usiende kujiangalia kwenye kioo na kujiambia hivi niko sawa siko sawa. Uko sawa. Lakini asichukue moyo wako. Ha? Mtu akwambia kwamba sikutaki. Sasa na ndo mbingu zimekukataa. Shida kubwa sasa. Sikutaki na ndo mbingu imekukataa sasa. Kisiwepo kitu duniani hapa cha kuondoa amani yako na Mungu. Inasema kwamba tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani na Mungu. Baki na amani yako na Mungu, kwa sababu kibaki na amani yako na Mungu vitu havitapotea, vitakuja. Sema amen kwa ujasiri. Yes, hiyo ndo maana. Angalia mstari wa 26. Enda kusoma. Aha, apata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Endelea kusoma. Wala aliyetasa kati yenu. Endelea kusoma. Na hesabu ya siku yako nitaitimiza. Maanake hapo kuna baraka ya tumbo, kuna baraka ya maisha marefu, kuna baraka ya afya ya kiungu, kuna baraka ya utisho kwenda mbele yako. Ah, nyewe watu wa Mungu. Eh? Yaani maana yake kuna Wakristo aina mbili. Wakristo aina wa kwanza ni wale ambao Kila baada ya muda fulani lazima mtatoa pepo. Maana wale wanaingiliwaga, kuna shida mahali, hawalishi neno la Mungu. Ila kuna Wakristo ambao kabla hawajafika mahali, Biblia inasema nitatuma utisho uende mbele yenu. Kwa kuna wengine ambao wakifika mahali pepo wameshapiga magoti. Hey, mimi nawaambiaga hivi, mimi na mstari mmoja kwa Biblia korofi. Kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii. Yaani mimi sasa sitaji kufika. Nataka tu wapate habari zangu. Wapate habari zangu. Kuna raha yake Bwana. Nisikize vizuri, nikupe kanuni nzuri zaidi. Ukiliona andiko usiweke Kiswahili, dumbukia kama ulivyo, lichukue kama ulivyo. Utaona maisha yako yatakavyokuwa mbingu duniani. Utakuwa mtu hatari mno hapa duniani, eh? Mabinti, ukipata andiko la kuambia kwenye Isaya kwamba hapata kuwa na mtu atakayemkosa mwenzake kwenye kile kitabu. Hiki kitabu kila mtu ana mume wake hiki. Ukija kwenye kitabu kila mtu ana mume wake hapa. Naambia amina, hamna uhakika. Hiki kitabu kina kila mtu ana mume wake na mke wake humu. Kama umekataliwa lakini kitabu unacho, kina mtu wako. Haya, pointi ya msingi, una kitabu? Bwana mnijibu, una kitabu? Basi mtu wako naye hapa. Apata kuwa anatakaye mkosa mwenzake. Wewe mwambie Mungu ni humu ndani. Ukiamka asubuhi ni naye karamando sikata. Shangaa brother mmoja kanisani ambaye alikuwa anakuona mama mdogo tu. Anaanza kukuapproach kama mchumba wake. Ila alikuwa anakuona mama mdogo. Apata kuwa anatakaye mkosa mwenzake. Wewe jiingize tu. Anza kumshukuru Mungu, Baba asante kwa sababu sitamkosa mwenzangu humu. Ukiona andiko lichukue kama ulivyo, ndio sisi tulivyo sasa. Kwa mikono ya mitume ishara zikafanyika za kupita kawaida. Naanza kumwambia Mungu, mikono ya Paulo haipo duniani, kuna mikono ya Ibrahimu Amasi. Naisha maisha. Iko hapa Bwana, tena naruka, iko hapa Yesu, hii hapa. Mungu anasema kuna mtu huko, kuna demand huko. Kuna mtu huko. Kwa hiyo kuliishi neno la Mungu exactly ni kumtumikia Mungu. Sema amen. Haya, twende namba 2. Twende eneo jingine la pili. Angalia maeneo kingine. Nimesema kingine, kuwa na kitu cha kufanya kanisani. Saidia kuandika. Kuwa na kitu cha kufanya kanisani. Tarudia rudia mambo chap chap. Kuwa na kitu cha kufanya kanisani. Nilisema Jumatano ya kwamba kila mtu, kila mshirika, hakikisha una kitu cha kufanya kanisani. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Nisikilizeni vizuri, kuna dhana moja mbovu sana ambayo tunayo kanisani. Hiyo dhana ni kwamba wanaoshika mic ndio watumishi wa Mungu, ila wafanyabiashara sio watumishi wa Mungu. Wanaofagia kanisa mashemasi sio watumishi wa Mungu. Wanaopanga viti sio watumishi wa Mungu. Hiyo ndio dhana mbovu ambayo imewafanya watu wengi makanisani waone ya kwamba watumishi ni wale watu wenye mic tu. Sio kweli. Sio kweli. Kama inawezekana kuna mtu akawahi ibadani wakati mimi najiandaa kuja kufundisha, alivyowahi akaseti vyombo, akaseti mic vizuri, ili mimi nikija nishike mic vizuri na sauti iwe clear na watu wasikie vizuri. Huyu tunamuona kama tu fundi mitambo. Kwa hiyo kwenye makanisa anaitwa sound engineer. Lakini kibibilia kama alishiriki mchakato wa mimi kufundisha vizuri, ni mtumishi wa Mungu. Ndio dhana iliyopotoka kwenye kanisa sasa, ndio hiyo kwamba kila aliyeshika mic ni mtumishi wa Mungu. Kijana ambaye ameshikilia kamera pale, amewahi mapema akaseti vitu vyake, yuko pale amesimama, nyewe mmekaa, Sitamwita cameraman. Hiyo ndio dhana tulionayo kanisani. Lakini yule pale ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anashiriki kuipeleka injili iende mbele. Kwa mfano hapa ukiangalia video zangu za Facebook, hapa mko naamkini mko 100, ila Facebook kuna watu 3,000 wanaangalia. 3,000. 3,000, zingine 3,400, zingine 1,000, zingine 1,100 mia ngapi, 400.
Kumbe sasa wanaoangalia ni mara 10 zaidi ya ninyi mlioko. Kwa hiyo maana yule kijana amehubiri Injili. Haya, wewe ambao unatoka nyumbani mapema, unakuja kanisani, unapanga viti vizuri, unahakikisha vimepangika vizuri, unafagia, unadeki kanisa. Sinaona kama wafanya usafi wa kanisa. Kama umefanya hiko kitu, alafu tumekuja hapa kanisani tukaomba pasiwe na vumbi, hatujakohoa kwa vumbi leo kanisani, hiyo vumbi imetoa, umefagia, unamtumikia Mungu. Ni utumishi wako mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi tunadhani iliyopotoka kwamba kila shika kama ndio mtumishi wa Mungu. Nauliza swali moja rahisi. Kama dhana ya utumishi ndio iko hivyo. Nafikiri Mariamu ni mtumishi wa Mungu. Mariamu kwa Biblia ni mtumishi wa Mungu. Nauliza swali. Mnafikiri Mariamu aliyemzaa Bwana Yesu ni mtumishi wa Mungu? Watu wangu wanafikiria yani.
Lazima mchungaji tuamke.
Imagine mtu amebeba mtoto tumboni ambaye ndio wokovu wa dunia miezi 9. Nyie mnafikiri akina mama hawamtumikii Mungu?
Tunamtumikia kabisa.
Kwani hakuna akina mama ambao wanafanya abortion? Wapo. Unamwona, unafikiri Gehazi alikuwa mtumikii Mungu? Alikuwa anamtumikia Mungu. Unafikiri Yoshua, okay, fine. Tunamwona Elisha kabla ya kupewa kijiti, unafikiri alikuwa mtumikie Mungu wakati anamtumikia yule mtu? Kwa hiyo tunadhani iliyopotoka kanisani. Nikasema Jumatano ya kwamba unafikiri anayedeki nani kule vyuo vya kanisa kule, unafikiri amtumikie Mungu? Anamtumikia Mungu. Mungu anataka taaluma zetu, vipaji, vipawa, every potential, kila aina ya uwezo, werevu, ubunifu wa kila namna ambao tunao sisi tulete kanisani. Kila kitu ambacho mtu anacho, ukiangalia kwa makini, kinahitajika kanisani. Ndio maana ukimwangalia vizuri mtu kama Kagashani ni mtu mzuri wa mahesabu. Anajua kutumia kompyuta vizuri na ana kitengo chake cha mahesabu kule kazini kwake. Ndio anafanya kazi kwenye mahesabu ya fedha za kanisa. Anatusaidia, wengine hatujui. Database za kanisa yeye ndo anatengeneza. Alikuwa anaonyesha siku moja ana implement na ananisaidia kuona jinsi ambavyo anaweza kusearch jina la mshirika. Wonderful. Mimi ningefanya vyote vile nisingeweza kufanya. Ila yeye ameweza kufanya kwa sababu ndio utaalamu wake. Kwa kuna watu kanisani ambao wamekaa na vitu ndani. Mko hapa. Kanisani kwetu tulikuwa tunaimba. Mimi nilikuwa na mwanakwaya. Nilikuwa na sauti ya pili hiyo. Walikuwa wananitegemea. Okay, unamtumikia Mungu wapi sasa? Sasa hivi. Hivi nafikiri praise and worship ni praise to and worship team. No! Wanamtumikia Mungu. Mungu anataka kila aina. Okay? Haya. Kwa mfano, kuna wengine ambao mali zinazotumika kama sehemu ya utumishi kanisani. Kwa sababu lazima utafute kitu cha kumtumikia Mungu kanisani. Lazima. Unamwona Mama Joyce, gari yake na kuchukua watu wa Nyakato, mara ya kwanza inaleta, mara ya pili inaleta. Anamtumikia Mungu, hatumwekei mafuta. Ni utumishi wake mbele za Mungu. Ndio maana nikasema kila mtu akichwa na kitu chako cha kufanya kanisani. Haya, yule mama ambaye simlipi hela, halipwi na kanisa, anatumika kwa moyo wa upendo, anamtumikia Mungu kwa kuorganize watu wa zoni yake, kwa kuwapigia simu, anatumia bando lake, anatumia meseji zake kwa kuwasiza waende kwenye zone. Asubuhi anaamka mapema anawaombea, alafu anasiza aje kanisani. Halipwi na mtu. Unafikiri tu ni kiongozi wa zone? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa sisi tunadhana moja, ukishika mic una mtumishi wa Mungu. Ala kina dada ambao wanakujaga hapa saa 9 wanafagia eneo lote la kanisa kule nje kote kote. Unaona panakuwa pasafi, ukija hapa pamekaa vizuri. Unafikiri hamtumikii Mungu? Wanamtumikia Mungu. Unafikiri Mama Gertrude kusimama hapa na kutoa matangazo? Jaribu kufikiri ingekuwa ni mimi. Tangazo la kwanza. Ibada zetu ni siku fulani na fulani. Haya, chukua notebook yako. Somo la leo. Mimi matangazo.
Mimi somo la leo, mimi nije kuombea watu, au jaribu kufikiria ningeanza ibada asubuhi saa 1, saa 2 naanza praise mwenyewe, napiga na worship, natoa matangazo mwenyewe. Niwaulize swali moja rahisi washirika wangu, mngekuwa mnafurahia kwa kitu? Sikia vibaya, mchungaji anafanya kitu gani hiki? Bwana na watu. Niliwaambia Jumatano ya kwamba ukitaka kuishi maisha yenye ubichi, maisha imara, maisha yenye baraka yatakayohamisha hiyo baraka na kuipeleka kwa wanao na kwa wajukuu zako, hakikisha kwamba unakuwa na utumishi wako kanisani. Litumikie kanisa kwa akili, kwa nguvu zako na kwa moyo wako.
Amen.
Kama wanasema najenga siku hiyo kanisani, acha vitu vyako vyote kule, njoo jenga. Panakuwa na alama yako. Ile tofali ambayo nalipeleka juu, Mungu anaangalia. Anakuangalia toka saa 6 mpaka saa 9 umekaa, unabeba matofali, una hivyo. Wao watu Mungu agawasahau. Mungu anafuatiliaga maisha yao mpaka mwisho. Kuna siku Mungu atafanya jambo kwa maisha yako ambalo hauna vigezo vya kufanyia hilo jambo. Ila na ukikaa ukianza kufikiria hivi ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka Mungu akafanya hili jambo, kumbe Mungu anakumbuka matofali aliyokuwa anabeba siku moja wakati tunajenga ukuta huu. Sema amen kwa jasiri. Very important. Kuna wakati mwingine yamkini umekaa hapa hiyo siku nzima haujafanya biashara, unamsaidia fundi kuweka hizi kenchi mpaka jioni, hujalipwa. Unaona kabisa mafundi wamelipwa hela, ila wewe unaambiwa Mungu akubariki, barikiwe mtumishi wa Mungu, na hawajui nyumbani utakula nini, kwa sababu siku nzima umeiua kanisani. Kuna siku fulani kwenye maisha yako hapa duniani Mungu atakufanyia jambo, ukikaa ukisema hivi jambo limefanyikaje fanyikaje, kumbe Mungu anakumbuka hiyo siku moja ambayo ulikaa ukupata fedha, ukakaa kanisani, ukafanya kazi siku nzima. Kila ambacho kinafanyika kanisani kina baraka yake. Ndio maana nawasisitiza mabinti, hakikisheni maisha yenu kwa asilimia kubwa ya unganishe na kanisa. Njoo deki kanisa, njoo mapema asubuhi deki, njoo na kanga, jifunge kanga, futa kanisa vizuri, futa haya maeneo angalau kwa wiki usikose siku moja ya kutumika kanisani angalau. Au umemsisitiza mtu kuja kanisani, au umempigia mtu simu. Vitu vyote hivyo ni utumishi. Haya sasa, nisikize nionyeshe jinsi ambavyo mwili wa Kristo unafanya kazi. Ambaye amefagia, mwingine akapamba, mwingine akaweka viti, mwingine akapangilia pale, mwingine akaseti vyombo vizuri, mwingine akaweka chombo cha sadaka. Aha. Ukijaribu kuangalia vyote hivi, ndio ibada yenye maana hiyo sasa.
Yes.
Jaribu kufikiri mngekuja hapa, pana matakataka yamejaa hapa. Alafu angalia kila mtu, jaribu kufikiria ingelikuwa ni hivi, kila anayeingia anachukua kiti chake na kiweka hapa. Vipi hapo? Vipi hapo? Ukiingia unabeba kiti chako na unakuja. Vipi hapo? Lingekuwa ni kanisa hili, pasingekuwa na ibada hapo. Lakini yule aliyefika mapema akakansel kazi zake, akaja kupanga viti, ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna watu kwenye Biblia wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Bezaleli na Oholiab, kutoka sura 31. Wale ni watumishi wa Mungu, walitumia uzoefu wao, walitumia utaaluma wao kujenga hekalu. Man of God. Kutoka sura 31 tunaona story ya Bezaleli na Oholiab. Kuna asisitiza shirika kabisa, niliwaambia hivi siku ile ya kwamba njoo, akisha Mungu anarekodi na wewe hata ya kitu kimoja. Njoo angalau hata kama ni kwa mwezi mara mbili. Njoo chukua zako mapazia haya, nenda kayafue, alafu njoo yarudishie. Unavuta baraka yako, unavuta baraka, nenda kwa nyumbani kwako, nenda kwa wanao. Sema amen.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie hakikisha una kitu cha kufanya kanisani. Amuongee siwaelewe, unajua. Mwangalie jirani yako, mwambie tena kwa ujasiri. Yes. Haya. Kwa mfano, unaona kuna mwingine alikuja akapanda maua. Nataka nionyeshe kwamba ni utumishi. Akapanda maua, kuna mwingine ambaye amepanda maua huko pembeni, kuna mwingine ambaye ana monitor maua vizuri. Ni mtumishi wa Mungu yule. Nataka ujue iko kitu.
Sio ngafikiri tu watumishi wa Mungu ni wale wa repa pa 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 hizo dia inda da da da. Basi hao ndio watumishi wa Mungu. Akina mama nani ambao wakiwa wanaomba lazima wajifunike hivi, ila wanatupangia viti, hao sio watumishi wa Mungu. Sio kweli, sio kweli. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Haya, twende eneo jingine. Kupitia wito, karama na vipawa. Kupitia wito, karama na vipawa. Tunamtumikia Mungu kupitia wito, karama na vipawa. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Mtuna chap chap, nataka tumalize haraka na nipate muda wa kuomba nini. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Sidhani kama nitawasubiri. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, nataka muone hili jambo. Nataka muone, kila mmoja aone. Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Hajasema nina karama. Paulo hajasema nina karama zilizo mbalimbali. Paulo amesema tuna karama zilizo mbalimbali. Tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, sio niliopewa, manake ni wengi. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kuna wengine Mungu amewapa karama ya unabii kanisani. Si akanona mimi ni mwongo. Hakuna mtu amesema wewe ni mwongo. Biblia imesema fanya kwa kadiri ya nini? Ya imani. Haya, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma. Hii neno huduma ndio nilikuwa nalizungumzia sasa lini? Ushemasi hivyo nilikuwa nazungumzia kwenye hii point iliyopita. Aha. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Kama unaweza kufundisha, unaona kama apostle yeye anahudumu na wanafunzi, anasaidia wanafunzi, anafundisha kule kwa wanafunzi. Unaweza hapa kufundisha shule za msingi. Unaweza kubalance ratiba zako ukaenda kuwahudumia watoto shule za msingi. Unaweza kama kufundisha katika kufundisha kwake, tuna balance kazi ya Mungu kwa kufanya hivi. Haya, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kuna huduma ya kuonya kanisani. Ni huduma maalum sana ya kuonya kanisani. Sikize vizuri. I want to be serious on this. Sizungumzii utani hapa. This is very important. Kuonya ni huduma. Kwa kuna mtu mwingine kanisani ambaye wewe unamchekeleaga kila mtu. Yaani wewe ni mtu mzuri kwa kila mtu. Ila kuna wengine kanisani hawaga hawapendi kwa sababu uko straight. Yeah, unafanya vitu vya kijinga siku hizi. Katika mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kwa kama Mungu amekupa huduma ya kuonya, usitaki kupendwa na kila mtu.
Sawa sawa.
Ni huduma yako hiyo. Unataka kuwa mzuri kwa kila mtu tena? Kuna watu ambao ni wazuri kwa kila mtu. Unafikiri mtu kama Joakim ni mgomvi? Sasa Joakim akugombeze anatafuta nini? Yeye ana huduma yake nyingine nitaisema kule mbele. Kuna watu wengine hapa ambao mmepewa huduma za kuonya. Ukimkuta mwenzako mtaani yuko yuko ovyo, anaambia njoo dada fulani, sio sawa, nifunguke tu. Unamtumikia Mungu. Sema mimi sitaki umbea, mimi sitaki maneno, mimi sitaki maneno, sitaki kukarisha karisha huko cha msingi mimi nimeokoka. Sawa, wewe nawe na sehemu yake ya ushemasi, mkini kufagia kanisa inakufaa, ila kuna watu hapa ni miamba. Ukikata kuona hivi na yeye sio sawa, ni laumu tu, ila nimekuambia ukweli, nimeridhika moyoni. Kama wewe ndo huyo unalijenga kanisa huo upande, sema amen. Kwa hiyo usipende kuwa mzuri kwa kila mtu kama huduma yako ni hiyo. Anakuja mtu anakuelezea, na afahamu hao watu. Anakuja mtu anakuelezea, sema unajua ndoa yangu iko hivi na hivi, anakuangalia hivi. Yaani kuna akina mama ukiwaleta hapa ufanye counseling ya ndoa, anamfurukuta dada wa watu, mimi huyu mwanaume hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Hiyo mama akimwangalia hivi. Wewe. Kama ndio uko hivyo, usipende kuchekelea, basi Bwana atamsaidia, mpasue, afu Yesu atamrudisha.
Wengine watu wanajua hapa kweli. Sasa mtu akikosea mpe cha kwake. Yaani kuna watu ambao ni kazi yao ni kuonya, nyekundu ni nyekundu. So nyekundu nasema kwamba zambarau. No. Mwenye kuonya katika kufanyaje? Tena kuonya ni huduma ya kila kiongozi wa zone. Usiniambie sina hiyo huduma. Nitakuachisha kazi. Tampa mtu mwingine. You cannot be good to everybody. Hawa watu hawawezi kumtumikia Mungu. Utakuwa mzuri kwa kila mtu. Katika washirika kanisani, 100% za washirika kuna 30 Mungu akanaibakisha. Hiyo inakususpect, hiyo haikukubali, inakuangalia hivi. Ila haiondoki kanisani. I promise you, haitoki. Yaani hawa hawakukubali ila hawahami kanisa. Kuna kitu Mungu amekiweka hapo. Hawakubali, yani wanaweza kuambia hawakubali ila hawahamaki kanisa. Mungu ameweka hizo balance zote hizo. Kuna watu ambao wanakupenda hawana sababu. Hawana, yani wale wanakupenda yani. Ila kuna watu wengine ambao yani ataongea yake anaongea haraka haraka ila haondoki kanisa. Kwa hiyo kama huduma yako ni kuonya, hakikisha unafanyaje? Haya, twende. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Kuna mama kukirimu tu unaokoka moja kwa moja. Ha? Wenye kukirimu kama mashemasi. Hawa ni watu fulani wenye moyo fulani, generosity, moyo wa ukarimu kanisa. Wana lugha yao fulani ya upole. Hapana mama yangu, njoo tu mama yangu, usivunjike moyo. Hapana mama yangu, usifanye hivyo. Wana hizo mama yangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo baba yangu, njoo tu. Hapana, usifanye hivyo. Anamfuata na kumfuata. Wenye kukirimu kwa moyo mweupe. Mnajifahamu, mnacheka nyewe mnaokirimiwaga. Tuendelee. Mwingine mwenye kusimamia kwa mfano kwa bidii. Unaona watu wa tofauti tofauti hapa. Haya, alafu mwenye kurehemu kwa furaha. Kila mtu ana huduma yake kanisani. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tutaenda chap chap. Hiyo nitaenda kwa speed kwa sababu na vitu vingi vya kuongea. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tuanze kusoma chap chap. Basi ndugu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Pana tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote kwa watu wote. Hiyo tutakuja kufundisha wakati mwingine. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Kwa kutumia karama yako vizuri, tunafaidiana kama kanisa. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama za kuponya magonjwa, karama za kuponya katika Roho yule mmoja, mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Lakini kazi hizi zote zina Roho yule mmoja. Kwa hiyo vyote hivi vinatufaidisha kama kanisa. Ni karama wanapewaga washirika. Karama ambazo ni personal ni zile tano. Tunaziita ofisi. Hizo ni personal. Yaani hizo ni, unajua Yesu hatuwezi kumweka kwenye karama ya unabii, ni makosa makubwa. Yesu ana ofisi tano. Yaani ndani ya Yesu kuna vitu vitano. Cha kwanza ni mtume. Tunaona kwenye kitabu cha Ibrania mtume na kuhani mkuu. Kuhani wa maungamo yetu. Kwa Yesu ni mtume mkuu. Alafu mbili, Yesu ni prophet, ni nabii mkuu. Alafu Yesu ni mchungaji mkuu. Unaona Yohana sura ya 10. Haya, Yesu ni mwinjilisti. Yesu ni nani mwingine? Mwalimu. Haya, zile ndo tano ziko ndani ya Yesu. Kwa hiyo zinaweza personal gift Akizitoa anazitoa kwa mtu. Ndio maana mchungaji amchagui kupata mchungaji fulani, Yesu anawapa. Kuna mchungaji nabii, kuna mchungaji mwalimu, kuna mchungaji mwinjilisti. Amonage hivyo vitu. Mungu ndiye anayewapa, nyie hamchagui, hampigi kura. Kwa zinatoka kwa Yesu. Lakini kanisa kama kusanyiko linapewa zile karama. Kuna mtu anaweza kuwa na neno la hekima. Kuna mtu anaweza kushauri ndoa yako, ni mshirika, anaongea neno moja tu, ndoa imekaa sawa. Kuna wengine ambaye neno la maarifa. Unanisikia hapa kanisani, naweza kumwambia kuna mtu una shida hii na hii, hilo neno la maarifa ambaye linafanana na unabii. Kwa kuna wengine ambao wanaweza kuja ambia, mimi kuna kitu nakiona kiko hivi na hivi kwako, labda unisaidie wewe. Sawa, kwani umejuaje? Tayari ujue na neno la maarifa, yani una hiyo karama. Haifanyi kazi kila wakati, ila kuna wakati inafanya kazi. Ukiona iko kitu kama hicho, kifanyie kazi. Kuna wengine ni karama za kuponya wagonjwa, unaweza kuombea wagonjwa wakapona. Vyote hivyo vinafaidisha kanisa. Kuna mwingine ni karama za matendo ya miujiza. Kuna wengine Mungu anawapa hivyo vitu. Kuna wengine ni karama za kupambanua roho. Mko hapa mna uwezo huo. Takuja kufundisha siku moja Jumapili. Alafu tumoja tutakuja kufanya kivumbi siku moja. Angalau kidogo tafanya hiyo kitu. Mimi sifanyi hivyo vitu. Ila kuna watu wana karama za kutafsiri lugha. Akijaa Roho Mtakatifu ukisema lepro shakata, yeye anatafsiri. Yaani wewe ufanye ufanyavyo, yeye anatafsiri. Kuna watu wana huo uwezo. Kuna watu wenye uwezo wa kupambanua lugha. Kwa hiyo hizo karama zote hizo ziko ndani ya kanisa, na kusudi ni kwa ajili ya kulifaidisha kanisa. Na ukisoma mstari wa 31 Biblia inasemaje? Zitakeni karama hizo. You can convert. Unaweza kutamani, Mungu naomba karama ya neno la hekima. Kwa mfano viongozi wa zone, tafuta hii. Tafuta ambacho unakipenda pale. Mwambie Mungu hiki kitakufaidisha. Kikifanya kazi na neno kitakufaidisha. Unaweza kupewa. Yes. Kwa kuna karama, vipawa na kila aina ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu vinatumika kanisani. Sema amen. Haya. Huo ni utumishi wako mbele za Mungu pia. Pia tunaenda kwenye eneo jingine kupitia utoaji, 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 kupitia utoaji. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ile mstari wa 11. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kupitia utoaji. Tunamwona mtumishi wa Mungu nani huyu? Petro. Ukisoma scenario vizuri utagundua kitu kimoja cha tofauti sana pale. Petro amekutwa na Yesu katika mazingira ya kukosa samaki kwa muda mrefu. Naomba niwape siri moja muhimu sana hapa. Wakati Yesu anakuja pale, Petro alihangaika sana, lakini hakupata samaki. Alihangaika sana, uzoefu wake wa kuwa ziwani, bidii yake, lakini haikumpa matokeo. Yesu alipokuja aliomba boti yake, aliomba mashua yake aende mbele kidogo ili ahubiri Injili. Petro alichokifanya, alimpa Yesu mashua, alimpa Yesu boti. Alipompa boti, Yesu akaanza kuhubiria Injili. Alipomaliza kuhubiri Injili, ndio tunaona muujiza wa samaki unafuata. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaweza kuvizidisha kwa maisha yako kwa kuacha vitu fulani kwenye maisha yako vitumiwe. Muda wangu umekimbia sana, nilikuwa natamani kusoma. Hebu tuangalie Luka sura ya 11. Luka sura ya 5, sorry. Mstari wa kwanza mpaka 11. Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 11. Haya. Ikawa mkutano walipomsonga wakisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Hata hakuwa na muda yani. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Ilitokea wapi ile atoka mpaka kilindini? Baada ya Bwana Yesu kutumia boat. Kwa sometimes acha vitu fulani kwa maisha yako vitumiwe na Mungu, utaona Mungu anakuzidisha. Kwa ni utumishi wetu mbele za Mungu pia. Una gari inatumika. Yes. Ni utumishi. Kwa haraka haraka ukijaribu kuangalia ni kama hujawahi kuambia, lakini ni sahihi.
Alipotoa boti yake ndio maelekezo akaja atoka mpaka kilindini. Maana kuna vitu wakati mwingine acha vitumike na Mungu, acha vitumike kanisani, vitakuletea faida. Yes. Aha. Haya. Lakini pia tuangalie story ya Gayo, mnaipenda mno, ile ya mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako. Lakini ilikuwa ni salamu za mtu, mmezibinafsisha watu wa Mungu. Napenda promotion mno. Hakuna mstari unapenda kwa mwili wa Kristo kama huo. Tena unasemaga kwa herufi kubwa, unasemaga kwa nguvu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Na kuona kama roho yako ifanikiwe wapi. Lakini ilikuwa ni salamu za mtu anaitwa Gayo. Alikuwa anasalimiwa na Yohana. Na sababu ya kusalimiwa hivyo ni kwa sababu alikuwa anawatunza ndugu. Gayo alitoa nyumba yake kama nyumba ya utumishi. Wakitoka missionary wanakuja kulala kwake, anawalisha, anawapa nauli. Wanakuja anawalisha, anawapa nauli. Ndio akaambia hivi, kazi ile unaifanya ni kazi nzuri sana. Tena umeshuhudiwa na watu. Ninaomba. Baada ya kumsifu, someni Biblia vizuri. Baada ya kumsifu sana, akaambia na kuna ndugu wanakuja wapoke. Maana nyuma ya kusifiwa palikuwa pana wajibu bado. Na wale ndugu wanakuja, naomba wapokee. Kumbe Yohana alikuwa na cross na cross. Kumbe kuna agenda alikuwa nayo. Lakini Yohana aliwapokea. Kwa kuna sometimes kuna vitu vizuri utakufuata kwa kujitoa, kwa kutoa baadhi ya vitu vya kwako kwa ajili ya kanisa, kwa kutoa mali zako kwa ajili ya kanisa. Sometimes kuna vitu vitakufuata vizuri. Sema amen kama umeamini. Sema amen kwa ujasiri. Yes. Hivyo. Haya, twende point inayofuata. Kupitia huduma maalum. Tunamtumikia Mungu pia kupitia huduma maalum, kupitia huduma maalum. Yes, kupitia huduma maalum. Luka sura ya pili mstari wa 36 mpaka mstari wa 38. Luka sura ya pili mstari wa 36 mpaka mstari wa 38. Kupitia huduma maalum. Unamwona Ana binti Fanueli, nabii mwanamke. Tuliona siku ile, Mr. Soma tutaelezea. Alikuwa na kazi tatu. Kazi ya kwanza, alikuwa anaabudu kila siku miaka 84. Mchungaji, miaka 84 ya kuabudu kila siku hekaluni. Alafu sio tu usiku, usiku na mchana. Ana binti Fanueli anaabudu kila siku, usiku na mchana. Mbili, anaomba kila siku usiku na mchana. Tatu, anafunga kila siku usiku na mchana. Anafunga nini? Anaomba nini? Anaombea ujio wa Yesu. Ndio maana na yeye pia alitokea wakati Yesu amekuja kuletwa kwa Simeoni, naye akatokea akamtukuza Mungu. Miaka 84 ya kumwombea Yesu aje duniani. 84 ya kumwombea kila siku. Baba, tunatarajia uokovu wa Israeli. Baba, tunatarajia uokovu wa Israeli. Baba, tena hata alikuwa asemi kwa jina la Yesu, alikuwa hata na vidokezo. Mungu wangu. Hata ile reposa kataya alikuwa hana. Ana kila siku, Baba, tunatarajia wokovu, tunatarajia wokovu, tunatarajia wokovu kutoka kwako. Kila siku alivyoonekana Yesu akamtukuza Mungu na yeye. Miaka 84 ya kuomba kila siku. Hizo ni huduma maalum kanisani. Hao ni watumishi wa Mungu. Anaweza kuwa ni mama fulani ambaye ameshafikisha umri fulani, miaka 60, sina mpango wa kuolewa tena. Japo kuna kina mama ambao wanataka kuolewa pia katika huo umri. Ile ana 60 au hapo. Wako. Usisahau hakuna jambo la kumshinda kwa majira yake. Kuna kina mama hawawezi kushindwa. So, mambo yote yanawezekana kwake. Na mimi nawatia moyo, endelea mbele. Ila kuna kina mama pia katika miaka 60 naweza kuileta kanisani ya Mungu. Swala la kuoa limeisha hapa. Mimi na utumishi. Mamangu ni mmoja wapo pia. Anaelekea miaka 60. Mama ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, anaitwa kila maeneo kule Singida. Ni mwenyekiti wa kina mama sasa hivi anaelekea miaka 20 nafika. Amefanya kazi ya mwenyekiti kwenye wanafahamu watu wa KKKT Diocese. No, ameanza na diocese, amekuja jimbo mpaka sasa hivi anafanya mkoa mzima. Yeah, mama ni boss kweli kweli. Akijaga na kuja kwa ratiba. Ratiba hii hapa mwanangu. Hajakaa vizuri ratiba. Hebu tuangalie mwezi wa 4. Yuko busy mno, ratiba zake ziko busy. Ameamua kuyatoa maisha yake jumla.
Imagine tungekuwa na mama kama huyo anawaza kuolewa. Na nyinyi mnaumwa. Mtahangaika. Nijaribu kufikiria ningekuwa na mama yani ana miaka afu nasikia mama anategemea kuolewa, anaweza kuumwa kweli na nini. Nashukuru Mungu, asante kwa ajili ya mama yangu. Kuna vitu vinachosha wewe vikiangukia. Kuna mama wazee, kuna akina mama wazee. Unaweza kuyaleta maisha yako wapi? Kanisani. Ukaanza kuomba kila siku kwa ajili ya kanisa. So nikiwafundisha hivi naonyesha kitu gani? Aliyeleta watu kanisani kwa gari, kama rafiki yangu Emma, naona Emma sasa hivi anawasaidia watu wa Nyasubi, barikiwe Emma. Anawasaidia watu angalau wawai nyumbani. Aliyefagia kanisa, aliyelala hapa anaomba, aliyeseti vyombo. Tukimaliza ibada kila mtu ana 100. Aliyehubiri, aliyedeki kanisa, aliyepanga. Mungu akija kutoa credit mwisho wa ibada, kila mtu anazo sawa sawa. Aliyeongoza maombi, kila aliyefanya kitu kubariki ibada tayari ana baraka sawa. Nyinyi mnafikiri mimi hapa niliyefundisha hapa nina baraka nyingi? No. Kila mmoja aliyehusika kwa namna moja au nyingine ana baraka. Sio kusema amen kubwa. Mbona kama mnasema amen moyoni, sema amen kubwa nyingine. Sema maeneo mawili ambayo nafikiri nimeshaelezea vizuri. Kumtumikia mtumishi wa Mungu kwa uaminifu pia ni sehemu ya utumishi wetu mbele za Mungu. Kumtumikia mtumishi wa Mungu ni sehemu ya utumishi wetu mbele za Mungu. Tunaiona wapi? Tunaiona pia kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na mifano yote ya jana. Kumtumikia mtumishi wa Mungu. Yeah. Kuna watu umeona wanamdrive mtumishi wa Mungu, sio dhambi, sio kutumwa, no. Kumtumikia mtumishi wa Mungu ni sehemu ya utumishi wako. Una brush viatu, unafanya vitu kama hivi. Mimi nimefanya sana. Kumtumikia mtumishi wa Mungu ni sehemu ya utumishi wako sana. Sio kuabudu. Sawa jamani? Kumtumikia ni sehemu ya utumishi wako mbele za Mungu. Jambo la mwisho nilisema, nilielezea kwa upana Jumatano, kutoa mwili wako kama sadaka ni utumishi wako mbele za Mungu pia. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Haya, kutokea hapo vitaja vitu vinne kwa kuvimention. Yaani nikimaliza hii semina ni ya tofauti kidogo, kwa sababu hii ni semina ya dedication. Nataka watu waanze kumtumikia Mungu kanisani, kila mmoja na eneo lake vizuri kabisa, na bidii nafanya mpaka Yesu ajapo. Namna ya kutumia na Mungu kwa usahihi. Naomba nitumie dakika zangu hizi chache chache. Angalau nitumie dakika 4 kwa uaminifu kabisa. Namna ya kutumiwa na Mungu kwa usahihi. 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 Moja, kama ni kiongozi wa zone, kama ni mfanya usafi kanisani, kama unabebaga watu na gari lako, kama unawasaidiaga watu wa zone yako. Moja, mtumikie Mungu kwa furaha. Hiyo ndio namna ya kwanza, mtumikie Mungu kwa furaha. Njoo fagia kwa furaha, njoo deki kwa furaha. Usiwe na deki afu nasemaje? Mashemasi wengine wanalala zao tu, alafu sisi ndio tunawahangaikia. Shemasi uliotokea Marekani, nani amekuajiri? Njoo deki kama wapo, basi ni wewe peke yako unaimba na nyimbo zote. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtegemea Mungu kuna faida, faida kubwa. Kanitoa chini, kaniweka hapo na subiri, subiri. Unavuta lile nani lako lile la kudekia, kaniweka hapa, kanipandisha juu na likunguta. Sema amen kwa ujasiri. Mtumikie Mungu kwa kiongozi wa zone. Akishatoka anakuja na unafanya kazi yako kwa furaha, unaenda kwenye zone yako kwa furaha, unawahudumia kwa furaha, unawasisitiza waje ibadani kwa furaha, unaomba nao kwa furaha. Sio unaenda zako pale una mudi. Leo atakuwa na neno la muda mrefu, leo tuna maneno la muda mfupi tu. Maana mtu mwenye roho ya huzuni huambukiza watu huzuni. Kwa tutaomba tu kwa kifupi. Zaburi sura ile ya 100 mstari wa pili, mtumikieni Bwana kwa furaha. Glory be to God. Zaburi sura ya 100 mstari wa pili, mtumikieni Bwana kwa furaha.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu unapaswa kumtumikia kwa furaha. Hiyo ndio namna sahihi ya kumtumikia Mungu. Mbili, mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Sura ya 5 mstari wa 5. Mtumikie Mungu kwa unyenyekevu. Biblia inasema vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa sababu Mungu hapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. No. Kuna mstari hapa naona kama vile come on. Nataka mstari mmoja hapo. No, nimeuruka, ni hapo hapo. Nimefanya sayansi fulani hivi, sio nzuri sana hapo. Vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa ili kumtumikia Mungu lazima kuwe na unyenyekevu. Jifungeni unyenyekevu ili kufanyaje? Mpate kuhudumiana. Hataweza kuhudumiana bila unyenyekevu. Hapata kuwa na mawasiliano mazuri kati yetu kama kanisa bila unyenyekevu. Inataka unyenyekevu kumsikia mtu yamkini ambaye mko sawa naye. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Inahitaji unyenyekevu kumtumikia Mungu. Mungu wapinga wenye kiburi. Akupigia simu, hujaonekana kwenye zone. Huyu bwana naye ananifuatilia. Kwani sina akili? Kwani sina macho? Kwani sina mdomo? Kwani sina miguu? Yote hayo ya nini? Jisikie furaha kama ndugu yako amekukumbuka. Si ni furaha eh? Ni baraka mbinguni. Kama ndugu yako amekukumbuka, ni baraka. Pasiwe na kiburi sehemu yote ile. Pasiwe na zile sentensi zile anajifanya. Anajifanya. No. Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Akijaga hapa kanisani hata kudeki waga deki. Anasimama tu na kupanga panga viti. Tena hataki kuguswa. Yote hayo ya nini bwana? Wewe fanya sehemu yako. Kama yeye ni mstaarabu mwache. Tunahitaji unyenyekevu kutumikiana, kuhudumiana. Sema amen. Ni namna sahihi ya kumtumikia Mungu. Tatu. Nimesema nasema kwa zitaja. Tatu. Msukumo wako wa ndani unapaswa kuwa ni upendo wako kwa Mungu na kuwa ni upendo wako kwa Mungu na kwa Yesu Kristo. Anatutumaga tu ajuage mazingira. Yeye amekuwa na muongoro. Anauliza tu idadi. Hapana. Msukumo wako wa ndani unapaswa kuwa ni upendo wako kwa Mungu na kwa Yesu Kristo. Unapotoa sadaka ya Injili, unakuja hapa kutoa semaje? Ajui nasolea wapi hizi hela? Unakuja nitoa. No. Msukumo wako kwa ndani unapaswa kuwa ni upendo wako kwa Mungu na kwa Yesu Kristo. Unavyowafuatilia watu, aje tu yenyewe anachelewa kuamka, haya mkagi mapema, ni kama hajielewi. No. Unapofanya kitu chochote kanisani, fanya kutokea kwenye upendo wako kwa Yesu Kristo. Fanya kwa sababu unampenda Mungu. Fanya kwa sababu unampenda. Unajua ukimpenda Mungu utawapenda watu wake. Sema amen. Ukimpenda Mungu utawapenda watu wake. Automatic. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Hiyo nitaisoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Angalia. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini iliyo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu.